Kumekuwa kuna mjadala mzito sana kunako mitandao ya kijamii baada ya kile kilele cha utolewaji wa tuzo za MTV EMA, ushansoma na wasanii kutajwa na kujichukulia tuzo ambao walikuwa wameshinda. By the way, tumeona wasanii tofauti tofauti ikiwemo Maluma pia, Best Latini, umeona, tumeona wengi, umeona kina Nicki Minaj, kutoka hapa Afrika tumemwona WIZKID, umeona amechukua tuzo hiyo, umeona Best International Act kwa Afrika hapa, ushansoma, na kama tunakumbuka vizuri kwenye kategori hiyo alikuwa pia akichuana na DIAMOND PLATNUMZ. So mjadala umekuja baada ya WIZKID kushinda tuzo hiyo na DIAMOND PLATNUMZ kupigwa chini. By the way, wale nafikiri kuna vitu ambavyo huwa wanaangalia ambavyo vinapelekea mshindi kushinda. Si unanielewa hapo? Ya, sasa mjadala umekuwa ni mzito sana, watu tofauti tofauti wamekuwa wakitoa maoni yao ni kwa nini WIZKID ameshinda na Diamond amepigwa chini. By the way, tunafahamu kwamba WIZKID ameachia albamu yake ya Made in Lagos na ni album ambayo imetengeneza trending tofauti tofauti, lakini pia imemweka kwenye nafasi tofauti tofauti nzuri ambazo watu wengi hawakutegemea. By the way, mara ya kwanza album kipindi inatoka watu wengi walichukulia simple, lakini kadri siku ambavyo zilivyokuwa zinazidi kwenda album ilizidi kutoboa na kuweka records tofauti tofauti, ikiwemo ngoma kubwa kabisa kwenye hiyo album ya Essence ambayo tuliona mastaa tofauti tofauti wakicheza, ikiwemo pia Kanye West, umeona? Lakini pia album hiyo ya Made in Lagos katika ngoma ya Essence iliweza kumpa nafasi mwanadada Tems na kuonekana zaidi na kuonyesha kipawa chake na kutengeneza heshima pia hata nje. Umeona, so mjadala umekuwa ni mkubwa sana kunako mitandao ya kijamii na watu wengi wamekuwa wakitazama zaidi na kutaka kufahamu ni kwa nini DIAMOND PLATNUMZ amepigwa chini na WIZKID katika tuzo hizo za MTV EMA. Na nikapita kwenye peji ya Bongo Trending Habari, mwanamitandao huyu ambaye yake alikuwa ni haya, ameandika: hii tuzo ni lazima tu WIZKID angechukua, na hata mwakani kuna percentage kubwa sana ya kuchukua Grammy na BET kwa sababu tu ya Essence. Hii ngoma ni kubwa sana na imefanya makubwa duniani kote, hakuna asiyejua. So TZ tuparangane kutoa ngoma kali na sisi ngoma zetu ziweze kupenya na kufika mbali kama ilivyofika Essence. And tusubiri maybe album ya Mondi itafanya vizuri na itakuwa na ngoma kali ambazo zitaweza kupenya na kushusha record ya Essence mwakani inshallah, mulete matuzo nyumbani. Na hayo yalikuwa ni mawazo kutoka kwa mwanamitandao huyu ambaye anajiita Bongo Trending Habari. Je, wewe ambaye unasikiliza na kutazama sasa hivi, nini mtazamo wako kutokana na hiki ambacho kimetokea usiku wa kuamkia leo huko Hungary? Nidondoshe hapo comment yako. Then mimi nitapita nao. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMesago. Behind the MS Mr. Storyteller, mambo fulani hivi, go by the name Rama Angel. Till next time, I